Mtazamaji wa J5 TV Online, na hapa tupo ni mjini Lusaka hapa nchini Zambia. Tupo na mashabiki ambao tumewakuta hapa, ni mashabiki wa Kizambia wenye nchi yao, tupo nao hapa. Naitwa Mesto Eliudi ambaye nakuletea mahojiano haya ambayo tunakwenda nayo muda huu. Sasa kwa upande wa lugha watatumia lugha gani? Itaeleweka mbele kwa mbele. Eh bwana, muli bwanji?
Bwino muli bwanji?
Muli bwanji?
Wadiela. Aha, sema Kiswahili tu.
Tunaongea Kiswahili. Hebu tuambie watazamaji wapate kukufahamu, unaitwa nani na pengine hapa unashabikia timu gani hapa nchini Zambia?
Mimi naitwa Gai Hakimu na timu yangu hasa Zambia hapa ni Zanaco. Lakini kama Red Arrows ndiye anacheza, lazima nitaenda na Red Arrows.
Unadhani kitu gani ambacho Red Arrows walifeli kule Tanzania mpaka wakaambulia kichapo cha goli 3-0?
Tatizo kwa ugeneni lazima ushabiki wanakuwa wachache, lakini hapa takuwa na ushabiki uzuri na watu watakuwa wengi sana ambayo wanashirikiana na Red Arrows. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri na isitoshe mnaweza mkashindwa. Ligi ya Tanzania Yanga na Simba sina utaalamu sana, sijui kabisa, najua kidogo, lakini kwa ajili ya Zanaco na Red Arrows sisi ni washabiki wazuri na tunajua watacheza vizuri. Lazima Zanaco na Simba wale wanakuwa ma rivals, lakini wanachezaga vizuri haswa Zanaco, lakini kwa leo tunaenda na Red Arrows.
Tanzania unapenda timu gani?
Yanga,
Kwa nini Yanga?
kwa sababu wakati nimekaa Tanzania miaka kama 5 nilikuwa ni mshabiki wa Yanga.
Mchezaji gani unayekumbuka wa Yanga?
Kuna mchezaji mmoja nimeshamsahau kidogo, lakini alikuwa anatokea Uganda, ndio nilikuwa namjua. Kwa sasa hivi sina uhakika sana.
Na leo katika mchezo wa leo mnategemea nini kama wananchi wa Zambia?
Tunategemea mchezo utakuwa mzuri kabisa. Mchezo utakuwa mzuri, utakuwa na bidii, utakuwa na nguvu, lakini tuko kwenye upande wa Red Arrows.
Asante sana.
Nashukuru sana.